Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mtumishi wa Mungu, karibu katika siku yetu ya 22, siku ambayo Mungu anatupa kuhitimisha maombi ya kuatamia ndoto zetu. Naomba kabla sijaomba na wewe nikwambie, kuku anapoatamia kwa siku 22, ile ya 22 ni lazima kifaranga kitokee. Na mimi naomba katika jina la Yesu Kristo ushangilie mahali ulipo, maana kuna kitu kinatokea, maana kuna jambo linatokea, maana Mungu anaenda kukujibu, Mungu anakwenda kukuinua, Mungu ametenda. Kuna habari njema inayokuja, kuna taarifa njema ambayo Mungu ataiachilia kwako, na mimi naomba ingojee kwa hamu. Kadri ulivyoomba, kadri ulivyomlingana Bwana, ndivyo hivyo unakwenda kuziona nguvu za Mungu kwa namna ya kipekee. Nikupongeze mpendwa, hongera uliyefika siku 22 za kuatamia. Ninaamini Mungu amesema nawe kwa namna ya kipekee. Amini siku hizi 22 hazitakuwa bure kwako, Mungu atakusaidia. Kuna kipindi ambacho mtumishi wa Mungu Eliya aliambiwa inuka ule, maana safari iliyoko mbele yako ni kubwa. Akawa ameinuka akala. Alikula mlo mmoja akatembea siku 40 mchana na usiku, na akafika mlima Horebu, mlima wa Mungu. Siku 40 kwa mlo mmoja tu. Wewe umekula siku 22, ninaamini safari yako itakuwa ni kubwa. Na hapo ulipokiri ya kwamba mimi sio yule wa juzi, mimi sio yule wa jana, mimi ni mtu mpya, na hatua mpya, jambo jipya, majira mapya yakatokee kwako katika jina la Yesu Kristo. Mungu asante, Roho Mtakatifu asante kwa ajili ya mtumishi wako anaposikia ujumbe huu sasa, ninaomba tenda kitu kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa, nataka tuhitimishe kwa kuangalia kitu kinachoitwa agano la kiuchumi kwenye maisha yako. Natamani Mungu akaibariki kazi ya mikono yako. Kumbuka, Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba katika hatima nne, na hatima hiyo iko katika Mwanzo 1:28. Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkamiliki na kutawala vya angani, ardhini na kwenye maji. Kwa hiyo Mungu alimuumba mwanadamu wa mwisho, lakini alimtangulizia uchumi. Aliweka mito, aliweka maziwa, aliweka thamani, vitu vya thamani, madini ya thamani kabisa, akatanguliza, akaweka wanyama, mimea, matunda, kila kitu. Mwanadamu akaja wa mwisho ili amiliki na kutawala. Uchumi wote wa mwanadamu Mungu aliutanguliza ili huyu mwanadamu aweze kumiliki na kutawala. Na mimi nakuombea siku ya leo utamiliki na kutawala katika jina la Yesu Kristo. Hautakufa, ni mpaka imetokea kwa damu ya Yesu. Financial covenant. Hili ni agano ambalo unalifanya ili Mungu ashughulike na mahitaji yako ya kiuchumi. Tukumbuke kila mmoja ana ndoto ya kufika mahali fulani kiuchumi. Kwa hiyo una uwezo wa kuunda agano lako binafsi na Mungu, na Mungu akakusaidia. Kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 20 mpaka ule wa 22. Mwanzo 28:20 mpaka 22. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea fungu la 10. Yakobo anatengeneza mkataba, anatengeneza mkataba wake na Mungu. Ametoka nyumbani, mambo hayako vizuri, anapita porini, anakwenda kwa Labani. Hajui Labani kama atampokea, hajui kama atampa kazi, atampa nguo, atampa chakula, hajui kama atamsaidia kwenye ndoa, hajui chochote, hajui kama atamlipa au ataenda kuharibu uchumi wake. Anaamua Kuweka nadhiri pale alipogundua alipolala pana uwepo wa Bwana. Na mimi nataka nikwambie mahali ulipo pana uwepo wa Bwana. Mungu akusaidie sana mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Utengeneze agano lako na Mungu. Kwa hiyo Yakobo anaweka agano kabla hajaenda kwa Labani, anaweka mkataba, anaweka makubaliano, na hakutaka kwenda kwa kubahatisha. Alienda akiwa na uhakika ya kwamba nimeweka agano na Mungu. Kwa hiyo jambo pekee aliloamua kufanya Yakobo ni kuweka agano na Mungu. Agano aliloweka ni agano la kiuchumi. Alisema hivi, jambo la kwanza, kama Mungu atakuwa pamoja nami, kama Mungu atanilinda katika njia niendayo, kama Mungu atanipa chakula nile, na kama Mungu atanipa nguo nivae, kama nitarudi kwa amani kwa baba yangu. Anazidi kuongea tu, anasema ndipo mimi Bwana atakuwa Mungu wangu. Kwa hiyo tangu mwanzo Mungu alikuwa hajawa Mungu wake, alikuwa anatembea na Mungu wa baba zake. Kwa hiyo unatakiwa umfanye Mungu awe ni Mungu wa maisha yako. Jambo la pili, katika kila utakalonipa nitakutolea wewe fungu la 10. Ni nadhiri anaweka mbele za Mungu. Anasema mahali hapa nitakujengea nyumba ya ibada. Kwa hiyo ushahidi ni jiwe hili nililolisimamisha, akamwaga mafuta pale. Kwa jambo la muhimu, pamoja na Labani kumtapeli mara 10, lakini bado Mungu alililinda agano la uchumi la Yakobo. Yule mtumishi wa Mungu Yakobo aliona neema, lakini alipitia vipindi vigumu, alipitia maangamizi makubwa. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu Kristo ya kwamba pamoja na vita yote ulio nayo ya kiuchumi, lakini Mungu akasimame upande wako. Hakukaa kwa mjomba kihasara. Pamoja na mjomba alitaka mpe hasara, lakini hakukaa kwa mjomba kihasara. Mwanzo 31 mstari wa 7. Na baba yenu amenidanganya akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumwacha kunidhuru. Unaona, huyu ni Yakobo anaongea na watoto wa Labani wanapomwambia umechukua utajiri wetu, lakini Yakobo anawaambia hapana, baba yenu amefanya mambo mabaya kwenye maisha yangu, amebadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakuniacha. Na mimi nakwambia ukiwa na agano na Mungu, Mungu hatakuacha. Ndio kitu natamani ukakiweke leo, kwamba nina agano langu na Mungu, na ili agano ninasimama na Mungu kwamba katika mambo yangu yote ya kifedha Mungu asimame, na Mungu atakusaidia kwa jina la Yesu. Angalia mstari wa 41. Miaka hii 20 nimekaa nyumbani kwako, nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako, nawe umebadili mshahara wangu mara 10. Kumbe huyu mtu ametumika miaka 20, 16 kwa ajili tu ya kuoa. Miaka ile, miaka mingapi? Miaka 7, miaka 14, ni miaka 14 kwa ajili ya kupata tu mke. Na hii miaka 6 yote ni ya mateso, lakini Mungu hajamwacha. Kwa hiyo wakati Labani anapambana na Yakobo kwa kuwa Yakobo ameondoka na mali nyingi ambazo ni za haki, Mungu anamwonya Labani, anamwambia katika kile kitabu cha Mwanzo 31:24, Mungu akamjia Labani Mshami katika ndoto ya usiku akamwambia, ujihadhari, usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Usimwambie Yakobo neno la shari wala la heri. Kwa nini? Mungu anaamua kuingilia kati. Mungu anaamua kupambana upande wa Yakobo. Kwa nini? Kwa sababu ana agano la kiuchumi na maisha yake. Kwa hiyo chochote ambacho ni cha kiuchumi Mungu anakilinda, na kuombea hilo agano kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akapate kukulinda, Mungu akapate kulinda uchumi wako na ukabarikiwe, mikono yako ikabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona matokeo nini ya hili agano. Wakati Yakobo anarudi sasa, anakaribia kukutana na Esau. Esau hamwoni tena Yakobo kama adui, anamkubali, anamsamehe na wanakaa pamoja. Anamwambia kabisa ya kwamba mimi Bwana amenibariki. Kwa hiyo mauti ikabadilishwa kwa ni uzima. Kwa hiyo agano lilimzuia Esau aliyekuwa ameapa atamua Yakobo. Hasira za Esau zikabadilishwa kwa upendo. Tunaenda kuomba Mungu abadilishe hasira za maadui zetu na kuwa upendo katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa mtumishi wa Mungu, tuko mahali hapa katika siku ya 22.
Naamini umebarikiwa katika vipindi hivi, na ninaamini kabisa mkono wa Bwana uko hapa ili kukutetea. Najua kabisa Mungu ataibariki kazi ya mikono yako. Mungu atatetea kila utakapoenda kutane na baraka. Na kusihi, endelea kuatamia ndoto zako, endelea kuatamia katika maombi, endelea kuatamia kabisa hizo ndoto kwenye maombi. Acha kulala, acha kuwa mvivu, nyanyuka, omba, mlingane Bwana, mwambie Mungu nakuhitaji katika hatua zangu zote za kiuchumi, naomba usimame upande wangu. Na mimi nataka nikuombee sasa katika jina la Yesu Kristo. Na kama unajisikia kumshukuru Mungu, ni waruhusu sasa umshukuru Mungu na uamini ya kwamba kile ambacho tumekifanya Mungu amejibu katika jina la Yesu Kristo. Naomba tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya siku 22 ambazo hazikuwa ndogo. E Bwana, tumekaa hapa tukiomba, tukilisifu na kuliinua jina lako kwa namna ya kipekee. Mungu, ulikuwa kwetu, ulisimama kwetu, ulitusaidia katika kila hatua ya maisha yetu. Tulikuona kwa namna ya kipekee, tuliona mkono wako jinsi ulivyo hodari kwetu, tuliona mkono wako jinsi unavyotutetea, tuliona mkono wako jinsi ambavyo unatuinua, tuliona mkono wako jinsi ambavyo umetuponya, umetubariki, na tunaamini katika msimu wa pili wa mwaka hautatuacha Jehova. Bwana, ukatupigania. Namwombea mtumishi wako akabarikiwe, namwombea mtumishi wako akaone mkono wako ukimtetea, namwombea e Bwana akaone hatua zake zikifanikiwa, si yeye tu na kizazi chake cha pili, cha tatu na cha nne. Ukambariki aingiapo, ukambariki atokapo, neema yako isimpungukie katika jina la Yesu Kristo. Mkono ulio hodari ukamponye, mkono ulio hodari ukamwinue, familia yake ikafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Popote alipo, popote atakapokwenda, Bwana usimwache. Ninaomba uibariki kazi ya mikono yake, ninaomba ubariki macho yake aone fursa, miguu yake iteke baraka katika jina lako Yesu Kristo. Akabarikiwa ingiapo na atokapo, tangu sasa na hata milele. Tumeomba na kuamini, amen. Mpendwa mtumishi wa Mungu, nikutakie baraka za Bwana, siku 22 za muujiza kwenye maisha yako. Mungu atakubarikia, Mungu atakulinda. Endelea kusubscribe, endelea kushare na kucomment. Naomba kama ikikupendeza niandikie kwa kunielezea jinsi ambavyo umebarikiwa katika kipindi hiki, na mimi pia nitaomba kwa ajili yako. Kwa maswali kuna namba iko hapa, lakini pia usiache kubonyeza kengele ambayo itakusaidia sasa kupokea mafundisho yetu kila wakati. Mungu akubariki na uwe na siku ya baraka. Amen.